Mapema hii leo, seneta wa Nandi Samson Kiprotich Cherargei akatembelewa na wageni wasio wa kawaida nyumbani kwake mtaa wa Elgon View mjini Eldoret.
And if you fight deputy president, you are fighting us. Usifikiri deputy ana watu yake, sisi watu yake tuko hapa. Muendelee kutusi naibu wa rais, lakini mjue we are marking you and we are profiling you. Ikifika wakati tutawashughulikia.
Ni matamshi haya katika hafla moja ya mazishi eneo la Olesos, kaunti ya Nandi mnamo Jumamosi iliyopita iliyomchongea seneta huyu. Ni matamshi ambayo yametajwa na polisi kama ya kichochezi na yenye kuvuruga umoja wa kitaifa. Mara ghafla Cherargei akaagizwa kuingia katika gari la polisi na kuelekea katika kituo cha polisi cha Central kuandikisha taarifa. Ni mahojiano yaliyodumu kipindi cha saa 2 hivi kabla ya kuibuka na mara safari ya kuelekea mjini Kisumu ikaanza. Aidha, kinabakia kitendawili kubaini ni kwa nini maafisa wa DCI walitumia barabara ndefu kumsafirisha seneta huyo Kisumu kupitia kaunti za Uasin Gishu, Kakamega, Vihiga na hatimaye Kisumu badala ya barabara ya Kapsabet Kisumu ambayo ni fupi na ingechukua saa 2 tu. Gavana wa Nandi Stephen Sang, ambaye pia miezi michache iliyopita alijipata matatani na DCI, alifika kusimama kidete na seneta wake na kukashifu DCI kwa kile alichokitaja kama kuwalenga watu fulani katika utendakazi wake, akishikilia idara hiyo inawaandama wandani wa naibu wa rais Daktari William Ruto.
The speed with which the DCI has handled Senator Cherargei's issue should be the same speed that should be used to handle any other case of this nature in our republic.
Cherargei kwa upande wake anasema alinukuliwa visivyo.
Investigations are still ongoing. Of course, when time comes, you will know what the next step the police might take or the NCIC. So we believe in the next few days you will also be able to get the full picture, so that we let us give them the time to investigate, so that we know, so that also they need to go and meditate of the word kushughulikia.
Haya yanajiri huku Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Maridhiano NCIC kupitia kwa katibu wake Hassan Muhammad ikitoa taarifa kukashifu matamshi ya seneta huyo na kusema yanaweza kuzua uhasama wa kijamii na kuwataka Wakenya kupuuza matamshi ya Cherargei. Cherargei ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 50,000 huku uchunguzi ukiendelea. Timothy Simwa, K24, saa 1.